Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Pale katika vitenguzi vya ndoa tumezoea mtu mpaka aione hii ni talaka, aone neno kama hilo ulioandika kwamba nimekuacha, lakini kwa mujibu wa siku ile ulivyojibu maswali yule alosema kwamba nitakupa talaka. Kwa hiyo neno talaka na neno nimekuacha halina tofauti katika swala la talaka.
Hiyo sio talaka, nitakupa sio talaka. Ni vitisho, haijawa talaka. Huwezi ukaenda ukasema alisema atanipa talaka, hiyo sio talaka. Hatujazungumzia talaka bado jamani, hatujazungumzia nini? Talaka. Tumo tu kwenye nadharia ya ndoa. Talaka ni mada kando. Tumeelewana jamani? Ila najibu sababu umeuliza.
Nilikusudia kuna swali nililiuliza mimi, lakini alikusudia mama mmoja hapa. Alisema kwamba mwanae amekuja nyumbani akamuita yule baba ambaye ni mume, akamwambia nitakuletea talaka.
Hiyo haijawa talaka.
Hakumletea. Akakaa tena akasema nilikuwa naumwa lakini nitakuletea talaka.
Haijawa talaka. Kumbe hivyo ndio swali lilivyokuwa. Mtaniwa radhi. Haijawa talaka. Sharti ya talaka iwe kwa swigha ya wakati uliopita, sio huu wala ujao. Mtaniwa radhi. Tumeelewana jamani? Mimi nilifikiri au nilivyokuwa nimewaza kwamba ameshamwacha, wakamuomba karatasi, ndio akasema karatasi nitaleta hiyo talaka. Sijui tumeelewana? Mimi ndio nilivyoelewa hivyo. Hii nitakuletea talaka, nikaona kwamba tayari kesha tamka kuacha, wanataka ushahidi. Tumeelewana jamani? Talaka ili iwe talaka iwe nimekuacha. Tunaomba ushahidi, nataka ushahidi, nitakupa kesho. Umeachika tu. Madam kasema nime, ni kitendo tayari kimepita baada ya wewe, yani kitendo kimepita kabla ya wewe kuomba ushahidi wa karatasi. Tumeelewana jamani? Ama nitakuacha haijawa nini? Talaka bado. Kwa hiyo hatujagusia talaka. Mtafuatilia kupitia video YouTube. Hii mada itaendelezwa maeneo tofauti mpaka imalize, sababu tumeshaianza hapa. Kwa hiyo bado hatujazungumzia talaka, hukumu zake ifanyikeje nini. Kuna swali jingine? Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu ninaulizaje?
Naam.
Mfano nimeolewa, yule mume alionioa kwanza alikuwa hana tabia mbaya, ananihudumia,
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ananilisha, ananivesha na nini, mimi kwa maradhi.
Alikuwa na tabia?
Hana tabia mbaya.
Hana tabia mbaya.
Sasa ikatokea yule mwanaume baadaye akaja akabadilika, kuswali aswali na pombe anakunywa. Je, pale mwanamke anatakiwa afanyaje?
Ataonywa mme na atalinganiwa mme. Akiendelea, tumeshasema ndoa ni kama koti likikubana unafanya nini? Unalivua. Kwa hiyo utaanza process za kumtaka kuwa akuache. Tumeelewana jamani? Utaenda kwenye vyombo vinavyohusika. Ukienda kwenye vyombo vinavyohusika na wewe utapewa mawaidha. Tumeelewana? Na mara nyingi kule kwenye vyombo vinavyohusika hawawezi wakakuachisha siku hiyo hiyo. Utarejeshwa, mtapewa kalenda. Nendeni tena muongee, mzungumze. Huyu atabadilika, ataswali tu, ataacha pombe. Sijui mnanipata. Mtaondoka. Halafu siku mtapewa kalenda, mje siku fulani. Hivyo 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 hivyo. Ikiwa lako ni hili moja halikubadilika, watakuachisha. Na madam ni kwa sababu ya msingi kidini, tabia ni mbaya, tumeelewana, Hutorejesha mahari. Tumeelewana? Mahari ni kwa sababu iliyokuwa sio ya msingi kidini. Hoja unazokuja nazo ni laini, utaambiwa mrejeshe mahari yake. Utachukuliwa kwamba mahaba kwake yameisha, ingawa hana tatizo kidini. Ingawa sababu za mahaba kuisha kuna vitu vingi vinatangulia. Yupo sahaba mmoja, sahabia aitwa Fatma bint Kais. Fatma bint Kais alimuona mumewe katika kundi la maswahaba wenziwe. Kumuona tu moyo ukaingia doa. Akaenda akamfuata Mtume akasema, da, mapenzi yametoka kwa mume wangu. Mtume alimruhusu, lakini pia zilikuweko sababu nyinginezo ambazo Mtume alikuwa anazijua kwa nani? Kwa mume. Alimruhusu kuachika. Aliachika akakaa idda, na baada ya kukaa idda, kabla idda haijamaliza, akafatwa na swahaba kumwoa. Swahaba akamwambia, eda yako ikimaliza tu naweka mguu. Siku kadhaa na mwingine naye kaja, hajui kwamba mwingine katangulia. Eda yako ikimaliza nakuja kuweka mguu. Tena nitakuwa natizama kwa dakika. Na eda imebaki masaa 3, masaa 4, dakika 20, dakika 10, dakika 1, dakika 0 naposa. Pia baada ya kufatwa na wawili tena akamfuata Mtume mara ya pili akasema, da, nimepatwa na mtihani Mtume. Fulani kaja ameniambia eda ikimaliza. Yani swahaba siwezi kumkatalia, na sisi tunaolewa kwa watu wema. Lakini bahati mbaya na mwingine kaja, wote wawili mimi nifanyeje? Na wote wawili maswahaba wenzangu. Mtume akamwambia wa mwanzo fulani aitwa Abu Jahl, akamweleza la yadhi asahu. Abu Jahl yeye pamoja na kwamba ni swahaba wangu, bakora yake hajui kuiweka chini, yani ni mpigaji wa wake. Tumeelewana? Anawapiga wake kweli. Na swahaba wa pili alikuwa ni Muawiya, akamweleza ama Muawiya fasuluk. Muawiya ni mtu wa budget kali, anafuatilia na lile dogo. Rasuli amjua Fatuma binti Kais ni mke wa aina gani, akamweleza Abu Jahmi hakufai wala Muawiya hakufai, na kuletea mtu inkihi Usama, na kuletea Usama akuoe. Sijui kama tumeelewana. Yule alivyoambiwa na swahaba wa mwanzo, nitakuja kukuposa, hakukataa. Ina maana kishamwahidi nini? Posa. Tumeelewana? Amekubali kwamba sawa, uje uniposa. Alivyofatwa na swahaba wa pili ndio akaona mbona tayari mimi nimeshakuwa tayari kwa yule, huyu itakuwaje? Tumeelewana? Hii hadithi ina hukumu nyingi, sikuwa nataka kuizungumzia. Kwa hiyo hali ndio hiyo, ikiwa alikuoa Ana tabia nzuri, baadaye akabadilika, na wewe ubadilike. Si kilichopelekea uolewe naye ni nini? Nini ni jamani? Ndio hazipo tena. Sasa utaendelea kubaki, labda na wewe akuambukize hizo tabia. Maana vitu viwili hukinzana, vilivyokuwa havikutani. Huwezi kuendelea kukaa na muovu, labda wewe uwe muovu kama ye, sababu siku zote itakuwa moyo wako wasinyika, kero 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 kero, utaondoka tu. Kwa hiyo unao hiari ya kuvunja ndoa, na ikithibiti kwamba tatizo ni la mume, hakuna kazi atakwambia urejeshe mahari, na akikurejesha hivi, akikwambia hivyo, kazi atakuwa amepitikiwa. Swali la mwisho, kama lipo swali la mwisho sawa. Haya, kama swali la mwisho halipo, tuingie katika nukta yetu ya sita.